Ndugu mpendwa wangu katika Kristo Yesu, ninaitwa Askofu Michael Peter Imani wa kanisa hili la BCIC Maji Meupe katika eneo la Mbagala Maji Matitu. Kwa moyo mzito sana nachukua nafasi hii mbele za Mungu wangu aliye hai kutamka maneno haya kwako mpendwa wangu katika Kristo, ya kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ametwaliwa na Bwana siku ya tarehe 17, siku ya Jumatano majira ya saa 5 usiku. Nilipata hizo taarifa ya kwamba Mheshimiwa rais wetu mpendwa, rais wa Tanzania, rais mwenye upendo wa kweli ameaga dunia. Ndugu mpendwa msikilizaji, taarifa hizi ziliniweka kwenye mazingira magumu sana. Nilisikia tu machozi yananidondoka, kawa na huzuni mzito. Mpaka hapa ninaongea hali yangu bado haijawa kuwa nzuri. Nilimpenda sana rais wetu kwa sababu alikuwa ni rais mwenye moyo wa kimungu. Alimjua Mungu, alimuheshimu Mungu, lakini alimtii Mungu sana. Alijua kwamba hakuna jambo lolote anayeweza kufanya pasipo Mungu. Lakini pia aliwapenda Watanzania. Hata aliwahi kutamka kwamba ameamua kujitoa sadaka kwa ajili ya Watanzania. Rais huyu leo ametwaliwa na Bwana. Sidhani kama kuna mtu yeyote aliye Mtanzania halisi atajisikia furaha na kawaida kuondoka kwa rais wetu. Kila mmoja atajisikia moyo wa kuendelea kumuhitaji kwa sababu amefanyika msaada, amefanyika baraka, amefanyika maendeleo makubwa kwa taifa letu la Tanzania. Bado tulikuwa tunamhitaji tena. Lakini pamoja na huzuni hizi, pamoja na huzuni uliokuwa nayo na wewe mtoto wa Mungu, kondoo wangu BCIC Maji Meupe, Mungu alinipa neno la faraja. Na neno hili la faraja linatoka katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari ule wa 18. Biblia inasema maneno haya: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mungu ananambia mimi na wewe mshirika wangu wa BCIC Maji Meupe kwamba haya yaliyotendeka ni mapenzi ya Mungu kwetu. Kwa sababu hiyo tumshukuru Mungu kwa jambo hili. Mungu ndiye aliyetupatia Rais Magufuli. Hakuna mtu yeyote ambaye alijua, lakini Mungu ndiye alitupatia, na Mungu huyo huyo ndiye amemtwaa. Biblia inasema ya kwamba shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Kwa hiyo kile ambacho Mungu alikianza kwa kupitia rais wetu John Magufuli bado kitaendelea kusimama, bado kitaendelea kufanyika Tanzania. Mungu anaye mtu ambaye amemkusudia, amemchagua kuendeleza kile ambacho rais wetu John Magufuli amekianza. Amefanyika msingi na yupo ambaye Mungu amemteua ambaye ataendelea kufanya. Hakuna yeyote atakayezuia jambo hili. Naomba nikutie moyo mtoto wa Mungu. Tumshukuru Mungu pamoja, tumtukuze Mungu katika hili, kwa sababu kile ambacho Mungu amekikusudia kwa taifa letu la Tanzania kinakwenda kutimia. Mimi na wewe tuendelee kushikamana pamoja, tuendelee kumuita Mungu, tuendelee kufanya kazi kwa bidii kwa kanisa, kwa taifa letu la Tanzania. Hebu tuendelee kumtumikia Mungu. Usivunjike moyo, usikate tamaa, usichoke. Bwana akutie nguvu zaidi, na tuendelee kumuita Mungu tena na tena.
ili baraka za Mungu zikaendelee kububujika katika taifa letu la Tanzania. Kumbuka, huu ni mwaka wa maziwa na asali. Mungu wangu aliye hai akubariki, ninakupenda. Hebu tuendelee kumtafuta Mungu pamoja. Amen.